Oktoba 23 mwaka 2016. Ukurasa wa mbele nalo gazeti la Habari Leo, ambapo kubwa likizungumzia kiu ya elimu ya Rehema ya katizwa. Kichwa cha habari hicho kimezungumza hayo ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Habari Leo. Haya, gazeti la Zanzibar Leo Jumapili leo limekuja likisema mikopo elimu ya juu Zanzibar yasimamishwa, Dr. Shein aagiza utaratibu upitiwe upya. Na habari nyingine kubwa ikisema Bunge la Afrika Mashariki yapongeza mwaka mmoja wa Magufuli. Ipo hapa ukurasa wa mbele Zanzibar Leo likizungumza hayo. Haya, Mzalendo lenyewe likizungumza kubwa, SMZ yapiga stop, hii serikali ya mapinduzi Zanzibar yapiga stop mikopo ya elimu ya juu. Ipo hapana nukuu yake pia ipo katika ikiendelea tu ikiwa ndefu tu. Na viongozi wa CUF watingwa wazitwanga ngumi huko ni huko Tanga huko, na majambazi mengine ya wao katika mapambano makali. Kati ya habari zilizojiri ukurasa wa mbele Mzalendo likiwa limekuja hivyo. Na Tanzania Fikra ya Kinifu lenyewe likisema utata mamilioni ya Lipumba. Kuna nukuu hapa ikisema kawakopesha dola 50,000 nyingine, ujue fedha hizo si za madafu, dola 50,000 takriban shilingi milioni 100 na ushie hivi, mbona watu hawahoji hilo? Kuna nukuu ipo hapa. Madiwani CUF wazichapa kavu kavu huko Tanga, ni kati ya habari ambayo ni mwendelezo hii. Kichwa cha habari utata mamilioni ya Lipumba. Daktari anasema wafanyakazi wengi maofisini vichaa. Akiwa kwa Arusha, Dr. Frank Masao ameyasema hayo kwa ufupi. Hii ikiwa ni kubwa ni ugonjwa ujulikanao kama sonona, yani major depression, ugonjwa wa akili ujulikanao kama sonona, yani major depression ipo. Na gazeti la Majira lenyewe likisema Maalim Seif Mwiba Zanzibar, UVCCM wamtuhumu kuhamishia siasa nyumba za ibada, wataka Mwigulu, Jaji Mutungi, Waziri Abud wamdhibiti vinginevyo. Ipo na ndani ikiendelea hivyo. Barando anaogesha kikao KK Chadema, na habari picha ikimwonyesha kusalimiana na Mheshimiwa Edward Lowassa hapo kurasa wa mbele. Majira hilo. Tishio la njaa, Jambo Leo limekuja nalo hapa ukurasa wa mbele linasema chakula cha pungua hifadhi ya taifa, wakala wa chakula alia na ucheleweshaji wa fedha. Vile vile kuna habari nyingine, kuna utafiti upo hapa unaosema tendo la ndoa mara kwa mara linachangia ugumba, kutoa uwezo ule kuwapa ujauzito wa wanawake. Ni daktari amesema hayo, lakini kurasa huu Jambo Leo wa mbele ndani kizungumza zaidi. Uchumi, China waipiku Marekani. Panya Road asimulia madhira ya mochwari, ni mwendelezo ya yule aliyezinduka akiwa mochwari. Kurasa wa mbele Jambo Leo ikizungumza hayo. Na Sauti ya Watu Tanzania Daima, Lowassa Mbowe kambini Dar es Salaam, CC ya Chadema kushuhudia uchaguzi wa meya Kibamba na Kinondoni leo. Hiyo ni kamati kuu yao ya Chadema. Wazabuni wadai mamilioni JWTZ ni habari nyingine ipo katika gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima ikizungumza zaidi kurasa za ndani. Na Sunday News lenyewe kubwa likizungumzia kuhusiana na yule mwenyekiti wa Mwalimu Nyerere Foundation, hii taasisi ya Mwalimu Nyerere, Bwana Joseph Butiku, yeye abariki hatua ya serikali ukaguzi wa vyeti, asema utasaidia katika kuleta maendeleo ya nchi hii, kuendeleza maendeleo. Na mfalme wa Morocco kutua leo Dar es Salaam, ni habari nyingine ukurasa huu wa Sunday News mbele. Na makamu wa rais amewapa wanawake mbinu za kupata mafanikio katika biashara. Yapo hapa hizo mbinu katika ukurasa wa mbele Sunday News. Ambapo nyuma huku tukigeuza magazeti haya tunahamia kwenye habari za michezo yakizungumzwa mengi, ambapo hapa kubwa wazee wa 6 pia imeandikwa hapa Yanga kama vile yaizika Kagera kwa idadi kubwa ya magoli. Yes, umejua tena 6-2 yametokea hapo katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na Manji naye ataendelea kupambana na mabadiliko dhidi ya ile pingamizi la kuzuia mkutano wa dharura. Yeye ikasema atapambana kukabiliana na hali hiyo na ataitisha mkutano huo wa dharura kuleta mabadiliko Yanga. Tanzania Daima kubwa likisema Yanga yapiga nusu dazani. Yafumua Kagera, Kaitaba yashusha Stand United VPL, Mtibwa Stand United ndindindi. Na Majimaji Mwadui FC zaua, na habari nyingine Manji ya kubali yaishe pia ipo kurasa huu Wa nyuma wa michezo Tanzania Daima. Jambo Leo, Chelsea Man United leo kivumbi, moto nyasi zitawaka pale katika ligi ya Uingereza huko. Yanga yaifanyia kufuru Kagera, Chirwa sasa afungulia koki ya mabao. Simba Toto mwisho ubishi Uhuru. Haya, hiyo ni Jambo Leo. Majira yenyewe likisema Yanga ifumua Kagera Sugar 6-2. Manji atangaza kuahirisha mkutano leo. Ni habari kuu katika kurasa wa michezo, habari za michezo. Mtanzania lenyewe kubwa likisema Yanga yaifukuzia Simba kileleni, Warriors Cleveland ndani ya msimu wa kumaliza ubishi NBA, ligi ya basketball huko Marekani. Na Mzalendo lenyewe likisema mauaji Kagera, ile ya Yanga ya Joketi kujenga uwanja wa michezo. Ni habari tofauti za michezo. Jose Mourinho akana urafiki na Abramovich na Simba kuivaa Toto Afrika leo hii. Ni Mzalendo hilo. Haya, Zanzibar Leo lenyewe likisema waliogoma Zanzibar Queens kikangoni na Marcelo Lippi kuinoa China, huku Kidoti Kilindi wahimiza kushiriki michezo. Bado huko Zanzibar ni gazeti la Zanzibar Leo. Habari Leo lenyewe nikihitimisha nalo kwa upande wa magazeti haya yetu ya kawaida, kabla kuhamia magazeti pendwa haya ya michezo na burudani. Yanga sio ya mchezo mchezo hivi. Afanya kweli 6-2. Simba Toto shughuli leo. Ni Habari Leo hilo. Nikihamia gazeti pendwa Dimba likizungumza, linasema ukurasa wa mbele. Chilo anasema mtanikubali tu, na hii sasa ni sifa. Yanga ifanyie mauaji Kagera, ipiga 6 Kaitaba, Chilo atupia 2. Chelsea na United leo saa 12 jioni, darajani pale, huenda ikavunjika ama la, dhidi ya mechi hiyo ya ligi kuu Uingereza. Na Simba moto mara mbili dirisha dogo, Okwi Kapombe Kipre Cheche ndani ya nyumba, kurasa mbele. Kigeuza nyuma, Arsenal ya suluhu, Messi aibeba Barcelona. Na ile Chelsea na Man United utamu darajani. Conte anasema Mourinho usipaki basi tu, na Mourinho anasema tulieni, nitawanyosha kimya kimya. Guardiola anasema Aguero nani bwana, akitaka asepe tu. Huyo ni kocha mkuu wa Manchester Man City, Manchester Man City ikizungumza hayo anaitwa Sergio Aguero. Yeye ni nini bwana? Akiwa Uingereza Guardiola amezungumza hayo. Spoti Leo mwanzo mwisho, hapa Kichuya pale Muzamiru ajibu Mavugo, unatokaje sasa? Kurasa wa mbele. Dozi 6 hii ndiyo Yanga tunaijua. Arsenal yatulizwa nyumbani leo Jumapili bwana, Chelsea Man United mwisho wa hadithi. Ipo kurasa wa mbele kizungumza hayo. Nyuma huku Spoti Leo linasema Arsenal yaduwazwa nyumbani, pata shika Chelsea na Man United leo, na fainali ligi mabingwa Ulaya kuchezwa Marekani. Habari nyingine hiyo kurasa wa nyuma. Hili ni gazeti la Spoti Leo limezungumza mengi sana leo.